Lazima upate na uwe nao na utembee kwenye huo urithi hadi mwisho wa maisha yako au hadi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliposema ile sababu ya nne, niliposema ili uweze kusimama mwenyewe na kumtegemea Mungu, ili unapokutana na changamoto ama tatizo fulani uweze isikupe shida, ili uweze kutatua. Wakati mwingine kama mwanafunzi unapitia changamoto nyingi sana ukiwa kule shuleni, unakutana na changamoto za usingizi, unakutana na changamoto za kupoteza kumbukumbu, lakini unakutana na changamoto za kukosa nguvu ya kusoma. Okay, unapanga ratiba lakini ratiba haitekelezeki. Bwana Yesu asifiwe. Na unajikuta ulipanga ratiba ya kusoma, lakini ile ratiba ya kusoma haikutekelezeka. Ulipofika muda ukajiona ngoja usome kidogo, lakini dakika 2 usingizi kwa kupitia. Ama ulipopanga ratiba ya kufanya jambo fulani, kama ni ibada, kwa maana ufanye maombi, ama kama ni kusoma usome somo fulani, lakini muda ulipofika ambao ulitaka ufanye, ratiba zikaingiliana. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kiko kitu ambacho kilikufanya vitu viingiliane. Maana yake kwamba kama ulipanga ratiba, lazima ile ratiba ibidi umwambie Mungu ama uikabidhi ama uiweke mikononi mwa Mungu, ili isitokee kizuizi ama kipingamizi kinachokuja kuharibu ile ratiba ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.